Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na mtazamaji, mbunge wa Ilala Mheshimiwa Zungu amefika hapa naye tuweze kumsikia.
Kuzima umeme kama unavyoona, umeme umezimwa na mazingira ya umeme kuingia katika maeneo mengine imedhibitiwa. Sasa tunangoja nguvu za ziada kutoka watu wa fire. Hali kama unavyoiona, tunahitaji kushikamana kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili. Lakini hongereni kwa kazi nzuri waandishi wa habari.
Naam, tunashukuru pia, lakini pia kiusalama kwa wananchi wako wana Ilala, tunaona polisi wanazuia wasiingie, ila bado wanazidi kuingia.
Watu ndo walivyo, ndo huka za watu. Kwa hiyo mimi naomba vyombo vinaendelea kufanya kazi kudhibiti mazingira haya, na lazima hapa kutakuwa na watu wenye nia mbaya ya wizi, na hiyo ndio kazi kubwa ya kudhibiti. Yuko DC hapa, umemwona DC wetu wa Ilala ambaye ndio yuko kazini. Kwa hiyo tunaendelea na udhibiti.
Shukrani. Asante sana.
Asante. Huyo ni mbunge, lakini kwa sasa tunaweza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Ilala, tumsikie naye kitu.
Hili na kulipa kusaidia jitihada. Mmejipangeje na neno lako kwa wananchi wa Ilala?
Ndio, tuko hapa tangu baada tu ya kupata taarifa ya moto, tumeweza kuwasiliana na kamanda wa zimamoto wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini vile vile pamoja na magari yetu ya zimamoto ya mkoa wa Ilala bado zimamoto kutoka bandarini, lakini tumefanya pia mawasiliano na airport. Kwa hiyo magari yapo, kwa sababu moto umetapakaa sehemu zote, kila lango magari yapo yanaendelea na uzimaji wa moto, lakini kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, umeanzia juu unashuka chini. Kwa hiyo kudhibiti wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini tunaendelea. Unaona vijana wetu wako kazini wanaendelea na shughuli ya uzimaji.
Taratibu mbalimbali zikiendelea kwenye soko hili kwa sasa. Gari la zimamoto, gari hili la zimamoto maarufu fire likiwa linaungwa na kuhakikisha bado wananchi mbalimbali ambao wako pembezoni ama ambao maduka yao yako pembezoni wanajaribu kuokoa mali kuhakikisha basi wanaokoa kile ambacho kinatokea hapa, lakini pia wananchi mbalimbali nao wanaendelea kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kupunguza athari ya moto huu ambao unaendelea kushika kasi. Maduka ambayo yako pembezoni yanaendelea.
Ndio kama hivyo unavyosikia kelele za watu.
Na mtazamaji, wananchi ni wengi hapa katika soko la Kariakoo. Wananchi ni wengi wamejitokeza, ni wananchi wa eneo la Kariakoo, lakini pia wafanyabiashara ambao nao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinafanyika, wanatoa ushirikiano na jeshi hili la zimamoto na uokoaji. Kumbuka hii ni TBC1 kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online. Kule maeneo ya pembezoni wananchi wanaendelea kuokoa mali zao kabla moto haujafika, na kwa sasa kama ambavyo unaona moto unaendelea kushika kasi kwenye soko hili na juhudi mbalimbali zikiwa zinafanyika
Yaani wewe watu wenyewe wameshindwa, yeye anazidi kuja.
juhudi zinaendelea kufanyika. Mambo vipi brother?
Salama salama, vipi hali?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahimu Katera maarufu Mdigo.
Wewe ni mfanyabiashara katika soko hili?
Mimi ni mfanyabiashara soko dogo na chini Shimoni hapa Shimoni chini nina biashara zangu.
Hebu tuambie pengine umeshuhudia kutokea kwa moto huu, labda ukafahamu chanzo ilikuwa ni nini na ulikuwa wapi?
Kwa chanzo siwezi kukifahamu ndugu mwandishi, kwa sababu moto wakati unaanza kutokea, mimi wakati Shimoni tushatoka tayari, tuko upande wa juu kule maeneo ya soko dogo chini mtaa Sikukuu. Kwa hiyo tukaanza kuona moshi unaanza kutoka. Sasa ni kwamba sisi hofu yetu ni kwamba sisi wafanyabiashara kama wadogo ambao biashara zetu ziko chini na huku juu zishateketea kama hivi, ni kwamba sasa hivi fire zimefika, lakini kwa ukweli ndugu mwandishi, hali iliyotokea ni kubwa sana ya huu moto. Sijajua chanzo ni nini, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mali zimeshateketea nyingi, hata uokoaji umeshindikana. Hatuelewi hatima ya huu moto ni nini na chanzo chake ni nini.
Wakati moto unaanza pengine tayari wafanyabiashara wote walikuwa wako nje ama kuna ambao walikuwa wamebaki dukani?
Wafanyabiashara kwa eneo la soko kubwa na eneo la soko kubwa huku juu na chini wanakuwa muda huo tayari washaondoka tayari. Kuna wale wanaobaki mmoja mmoja, kama mfano walinzi ndio ambao Wanahusika kwa kulinda. Sasa hivi kama hivi moto, ndugu mwandishi, unavyoona kama hivyo, hali zetu ni mbaya, biashara zimekuwa ngumu, biashara zinaungua kama hivyo, wengine tunategemea mikopo, au sio bwana mzee, ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana. Japokuwa mimi biashara ambayo zinaungua hapa sio za kwangu, lakini inaniuma. Inaniuma sana kwa sababu walio wanaofanya biashara hizi ndio wanaotufanyia sisi, na si watu wa hali ya chini tufanyeje? Tuwe tuna improve. Kwa kweli hali ni mbaya sana ndugu mwandishi.
Sawa. Ni moja ya shuhuda ambaye amezungumza. Nizungumze hapa na mzee wangu. Habari ya wakati huu na pole, unaweza ukajitambulisha ni nani katika eneo hili?
Mimi naitwa Juma Salum Simba.
Wewe ni mfanyabiashara?
Mimi ni mfanyabiashara sehemu nyingine, sio hapa Kariakoo. Isipokuwa Kariakoo kwa sababu ni mali yetu hii. Mimi jinsi ninavyoiona inavyoteketea inaniuma sana. Na pia labda cha kuongea zaidi, ningempongeza mkuu wa mkoa Amos Makalla ambaye mpaka sasa hivi namuona anahangaika akiwa peke yake bila kuwepo na viongozi wengine ambao nimewaona hapa kama vile RPC sijamuona na viongozi wengine sijaona, anahangaika mwenyewe tu hapa na nini.
Wito wako pengine nini hasa sasa kwa vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili?
Vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili, nadhani zoezi hili limeshakuwa ni gumu sana kutokana na vyombo vya zimamoto kuwa vimezidiwa na hii hali. Vimezidiwa na hii hali. Hii hali imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo labda changamoto yangu ni kuendelea kuomba kampani zaidi kutoka labda kwa wanajeshi huko ama makampuni ya zimamoto ya binafsi na nini, ili aje kusaidia kuzuia huu moto usiendelee zaidi.
Moja ya shuhuda, lakini pia mwananchi wa hapa anazungumza kwamba pengine kuongezwe nguvu kwa ambacho kinaendelea hapa, nguvu iongezeke kwa ajili ya kisha moto huu unazidi kudhibitiwa. Na katika hilo unaona hapa kwenye picha magari yakiwa yanaendelea kufika hapa, gari la zimamoto na uokoaji linaendelea kufika hapa kuhakikisha nguvu inaongezeka kwa ajili ya kudhibiti moto ambao unaonekana unashika kasi. Lakini katika jukumu hili timu nzima, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla naye yuko hapa, amefika mapema kabisa kuhakikisha anatoa ushirikiano kama ambavyo umemsikia hapo mapema kabisa akiwa amefika hapa kuonesha kwamba yeye kama kiongozi lazima hakikishe vyombo vya uokoaji katika eneo hili vinafanya kazi kwa 100% kuweza kuokoa ama kupunguza madhara ambayo tayari yamekwisha tokea kwa moto ambao unaendelea katika soko kuu la Kariakoo hapa Dar es Salaam.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.